Billahi maelezo yanakuwa marefu, lakini tuchukulie almalaika. Je, tunaamini vipi katika upande wa kuamini malaika? Kwa hakika uaminiji wa malaika inabidi lazima mtu awekwe chini aelekeze kwamba malaika wanaaminiwa hivi. Ili uwe muumini basi uamini malaika, uamini hivi 1 2 3. Kwa mfano Al-Allama Al-Sheikh Fauzan hafidhahullah alitunga kitabu cha muda mrefu hichi kinaitwa Al-Irshad ila Sahihi Al-I'tiqad. Ndani yake alikuwa anaeleza maudhui mengi, lakini kuna maudhui ya kuamini malaika. Je, malaika wanaaminiwa vipi? Akasema al-imanu bil malaika, kuamini malaika yatadhammanu, yani ndani yake kuna haya yafuatayo: at-tasdiqu biwujudihim, kwanza uamini, usadiki kwamba malaika wapo. Unaona, kuamini huko kwamba malaika wapo. B, uamini wa annahum ibadun mukramun, kwamba malaika ni waja watukufu tofauti na viumbe vingine. Hawa wana hadhi maalum mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqahumullahu, Allah amewaumba malaika hawa liibadatihi wa tanfidhi awamirihi, ili kwa lengo kwamba malaika wao watekeleze tu amri za Allah, watekeleze mambo yote wanaofanya wanaoagizwa na Allah. Na ndio maana ikawa la ya'suna Allah wa yaf'aluna ma yu'marun, wameumbwa kwa hivyo. Lakini sisi binadamu tumeumbwa katika hali ambayo tuna ile will, yani mtu anaweza akachagua akasema nitafanya au sifanye, lakini malaika wao no. Imani nyingine kwa malaika anasema wal imanu bi asnafihim, uamini malaika kwamba wako sampuli sampuli tofauti, wa awsafihim, na wana sifa zao tofauti, wa a'malihim, na uamini malaika wana kazi zao nyingi ambazo zote zimenukuliwa, urida fil kitabi was sunna. Mfano miongoni mwa hazo, tutatoa mfano miwili mitatu tu. Anasema ili kuamini malaika, uamini malaika katika, tuchukulie katika kazi zao, Wahum binisbati ila al-amali allati yaqumuna biha asnafu, wana kazi majukumu mengi asnaf. Minhum faminhum, miongoni wa malaika wako ambao ni hamlatul arsh, wao wanabeba arshi tu, kama Allah alivyosema alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, na wale wanaobeba arshi, wa man hawlahu, na vilivyo pembezoni mwake. Wakala taala, na katika sura nyingine Allah akasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania, na arshi ya Mola wako siku hiyo wataibeba nani? Malaika thamania, nane. Almuhim, wa minhum, na wako wengine ambao wao ni almuwakkiluna binnari wa ta'dhibi ahliha, wao kazi yao ni kuadhibu wale watu ambao wameingizwa katika moto. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema alaiha 19, wa moto kuna malaika 19, 19, kazi zao zitakuwa zinadili na moto tu. Na malaika wa sampuli hiyo wengi wanaitwa azzabania. Au Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura nyingine waqalu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, watasema watu wa motoni, watawaambia malaika ya Malik. Malik kwa kusudio hapa ni yule mlinzi, malaika mlinzi wa motoni, mwambie Mola wako atumalizie hii adhabu iwe basi tena. Katika sura nyingine vile vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam, watasema wale waliomo katika moto kuambia wale walinzi wa jahannam, ud'u rabbakum, muombe Mola wenu, kwa maana tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yukhaffifu anna yawman min al'adhab, atupunguzie basi hata siku moja katika adhabu, basi iwe kunapata takhfif. Akasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alaiha malaikatun ghiladun shidadun, katika moto kuna malaika ambao walikuwa ni wakali wenye nguvu, hawana huruma. Kwa hiyo hizi ni kazi za malaika. Sasa uamini malaika wako katika sampuli hiyo. Wa minhum, na wako miongoni mwa malaika almuwakkiluna bihifdhi bani adam.
Wao kazi yao wamechaguliwa kumlinda mwanadamu dunia, katika hapa duniani, pale aliposema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah, kwamba kila mtu anakuwa na malaika muaqibatun, wanaopishana kwa zamu, kama vile unavyoona kuna shift, watu wanaingia askari shift hii mpaka saa fulani, wanatoka wanakuja wengine. Kwa hiyo binadamu yeyote ana malaika ambao wanapokezana kwa zamu, na lengo lao hawa ni malaika hawa, yani kwa maana wanakuwa wako mbele yake, min baini yadayhi wa min khalfi, grupu la malaika liko mbele na jingine liko, yahfadhunahu, wanamhifadhi mtu min amri llahi, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba fa idha jaa qadar, itakapokuja kadari ya Allah, basi khalau anhu, malaika huwa hawaingilii, wanajitenga, lakini wao kazi yao kusapoti wewe. Ukitoka tu nyumbani kwako asubuhi, basi kuna gurupu la malaika liko mbele na nyingine liko nyuma, wanakulinda. Labda itokezee qadar, hawaingilii, hawawezi wakakulinda katika qadari. Almuhimu uamini malaika sampuli hii, hii ndio imani, mpaka ufundishwe kwamba kuamini malaika kumbe ndo huku. Kazi zao ni nyingi. Wa minhum malaikatu muwakkiluna biqabd al-arwah, kuna malaika ambao wao kazi yao ni kukabidhi roho, kwa maana kutoa roho. Allah aliposema hatta idha jaa ahadukumul maut, mpaka atapokuja mmoja wenu, atapomjia mmoja wenu mauti, kisha tawafathu rusuluna wa hum la yufarritun, ni kwamba wajumbe wetu ndo hao malaika, wafatu wanamfisha mtu, wanaichukua roho, wa hum la yufarritun. Yufarritun, muda uliopangiwa ule ule, hauzidi wala haupungui. Na wao malaika wanakuwa wana keep time, kwamba umepangiwa roho itoke saa 10 alfajiri, basi naam, la yufarritun, hawadilei kwamba labda kulikuwa kuna foleni katika barabara hizi, kwa hiyo ikabidi wamekuja pale muda nearly 5 minutes wameleta. Kwa hiyo kuna malaika hao kazi yao hiyo tu katika hali hiyo. Na aya nyingi zinakuja, kul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, waambie kwamba watakufisheni malakul mauti ambayo wamewakilishwa kwenu. Na hawa malaika wenye kutoa roho anaitwa malakul mauti na sio Israel. Israel hakuna jina la malaika anaitwa Israel. Ni masala mambo ya Kiyahudi haya. Almuhimu ilikuwa tunataka kufahamu kwamba malaika kuamini, kumbe mpaka ufundishwe kwamba imani ya malaika iko hivi. Lengo uelewe kwamba wabashiri alladhina amanu, wabashirie wale walioamini. Je, wameamini nini? Na hivyo wanavyoamini ndio sawa? Kumbe imani, ndugu zangu Waislamu, mpaka iwe katika hali ambayo mtu aelekezwe, afahamishwe. Tukasema haya kwa sababu kuna mifano hai ambayo imo katika Qur'ani, Allah ameielezea. Kuna watu waliamini imani ambayo si sawa kwa malaika, hususan kafiri wale ambao wasioamini akhera. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Najm aya nambari 27 mpaka 28, anasema innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, hakika wale wasioamini akhira, la yusammuna al malaikata, wanawaita wana malaika tasmiyata al-untha, majina ya kike, yani wanawaita kwa sifa ya ukike. Wama lahum bihi min ilmin, jambo hili hawana elimu nalo. In yattabi'una illa dhanna, hawafuati isipokuwa dhanna. Wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a, dhana siku zote haisaidii chochote katika haki. Unaona sasa imani potofu kwamba kuna watu wanaamini kwamba malaika ni wanawake. Kwa hivyo imani ya kuamini malaika mpaka ufahamishwe kwamba malaika uamini hivi. Au hamjawahi kusikia nyinyi malaika na kupenda malaika, nashindwa na mali sina, ningelikuoa malaika? Imani potofu. Sasa mpaka ueleweshwe kwamba bwana kuamini malaika ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Au wengine wanasema bwana mwanamke bomba huyo kama malaika. Umeona wewe? Sijamuona wewe kama malaika. Sasa hii ni wrong concept. Unaamini malaika lakini kumbe umeamini kimakosa. Kwa hivyo imani siku zote ndugu zangu Waislamu Mpaka watu wafahamishwe kwamba namna gani ya kumwamini Allah, namna gani ya kumwamini mtume, namna gani ya kuamini vitabu, namna gani ya kuamini malaika. Mfano kuna jinsi watu pengine sio tena wanaingia mpaka katika kuna watu malaika hiyo imani tunasema kujua wanaamini malaika si kama ni viumbe tu wa kawaida hivi, yani kama sisi. Lakini ukirudi katika sura Fatir aya ya kwanza Allah anasema alhamdulillahi fatiri samawati wal ardh, sifa zote njema zinamstahikia Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi, jailil malaikati rusula, na amewafanya malaika kiwa ni wajumbe wake. Kisha malaika hawa akasema uli ajnihatin, wanambawa masna, mbili mbili, wa thulatha, na kuna malaika wengine wanambawa tatu tatu, wa rubaa, na kuna malaika wengine wanambawa nne nne. Sasa angalia umbile hilo la malaika Allah analielezea. Sasa ili uamini malaika mpaka ufahamishe kwamba malaika wako hivi na hivi, wanambawa. Mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi katika Sahih Bukhari anasema raa Jibril, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alayhi salam lailatul Isra walahu 600 janah, ana mbawa 600. Jibril alimuona katika kwamba ile katika umbile lake ana mbawa 600, baina kulli janahaini kama baina al-mashriq wal maghrib, baina kila mbawa mbili ni kama baina mashariki na magharibi. Hawa ndio malaika. Kwa hiyo mtu anapokuja akasema malaika, basi ujue kwamba huyu hajafundishwa namna gani ya kumwamini malaika, malaika wamewako katika maumbile gani. Sasa angalieni hapa kuna hii clip ya upuuzi kabisa ambayo mtu anaonekana sasa hajui malaika ni nini, yani very interesting hii clip, sikilizeni vizuri.
Juzi Yanga imecheza na timu moja ya nchi, sijui nchi gani, nadhani mnaijua. Baada ya timu hii kushinda Yanga, walitokea mashabiki wa Yanga na klipu zimo katika mitandao, katika kushangilia wanasema sisi hatutaki tena timu hizi, Mungu tuletee malaika tuje tucheze nao. Subhanallah, Mungu tuletee malaika, hatutaki tena timu hizi, Mungu lete malaika tuje tupige nao mpira.
Tucheze na malaika, hizi timu haziwezi. Tunaomba malaika jamani. Mungu tuletee malaika tucheze nao. Tunawaonea watu huku jamani.
Si ya kucheka. Yani hawa washabiki wa Yanga ndio nakumbuka yale maneno ya Haji Manara. Anasema mtu akishakuwa Yanga anakuwa isipokuwa baba yangu na mzee Kikwete. Haya ndio maneno ya kusema kwamba ati waletee malaika wacheze nao. Yani sasa hizi timu zote hawazi. Kwanza hii ni kufuru, alistihza'u bid-din, kama ilivyokuja katika surati Tauba, abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un. Hivyo nyinyi mlikuwa mnamfanyia maskhara, mzaha Allah na aya zake na mtume wake. Katika hali hii ni kwamba la ta'tadhiru, msilete udhuru wa aina yote. Kad kafartum ba'da imanikum, mmeshakufuru baada ya kwamba nyinyi mlikuwa Waislamu. Kwa hivyo huyu bwana aliyosema kama alikuwa Muislamu, kama Muislamu ina maana amekuwa kafir kutokana na Islam. Sasa tukiangalia kumbe suala la imani mpaka mtu apewe ile knowledge kwamba amini hivi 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 hivi. Kwa tukirudi katika aya yetu, wabashiri alladhina amanu, wabashirie wale walioamini, bimaana kwamba imani iliyokuwa ya ukamilifu.